Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Hapa nipo Mwananyamala A, nimekuja kuonana na Mbotonyo baada ya siku mbili tatu hizo kuto kuonana. Hatimaye nimemtafuta tuweze kuongea mambo mawili matatu kuhusu Yanga Africans wananchi. Mambo vipi mtaalamu?
Eh bwana, mimi niko poa, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Ndio.
Mambo anasemaje bwana?
Kama kawa.
Bwana, mjini sasa hivi mnajua mmeishika nchi kidogo, kwa maana mmetoka kucheza mchezo wenu dhidi ya Namungo Football Club kule Lindi na matokeo ya moja sare ya 1-1, lakini namna ambavyo mlipata hiyo sare ndio imekuwa gumzo zaidi, kwa maana watu wakiamini mmebebwa, maanake aina ya penalti yenu ambayo imetokea na matukio mengine ambayo yalitokea katika ule mchezo. Nataka nipate maoni yako, mawazo yako wewe, namna ambavyo uliutizama ule mchezo. Ni kweli mmebebwa Mboto?
Yaani tumebebwa kwa sababu gani labda mimi nataka kujua.
Kwa maana ya ile penalti ambayo ilipatikana, kwa sababu inaonekana hakuchezewa penalti,
Sasa akuchezewa faulu.
hakuchezewa foul.
Faisal hana degedege kusema labda anaweza akajidondokea tu mwenyewe bila sababu za msingi. Kwa hiyo naweza nikatumia nafasi hii kusema Faisal hana degedege, hakujiangukia tu, alianguka kutokana na sababu maalum. Alichezewa rafu na ndio maana akaanguka, refa akaona. Yeah.
Kwa ni kweli aligongwa.
Aliangushwa, kaanguka chini basi.
Ndio. Lakini katika ule mchezo watu wanasema kwamba zilitakiwa Namungo apewe penalti mbili pia.
Zilitakiwa.
Zipatikane penalti mbili, lakini refa anaonekana kama alikuwa na maelekezo labda kwa namna ambavyo hakuwa fair upande labda wa Namungo.
Si ndio wao walikuwa wanasema kwamba GSM wanapofadhili timu au wanapozidhamini timu basi hizo timu hazitofanya vizuri kwa Yanga kwa sababu kuna mambo kidogo ambayo hayaendi sawa, sijui kitu gani. Si ndio wao walikuwa wanasema hivyo? GSM kadhamini timu sita tu, watu wamepiga kelele kwamba unajua wataachia, watafanyaje, lakini wamesahau pia Yanga hiyo hiyo ilisumbuliwa msimu wa uliopita ule. Yanga na Coast. Mechi ilichezwa ikawa ngumu, lakini mdhamini wa Coast akiwa GSM, mdhamini wa Namungo akiwa GSM, na Coast na nani Namungo, umewaona mpira waliokuwa wanaocheza. Wamecheza mpira mzuri, wamepambana vizuri, wamefanya vizuri, lakini mwisho wa siku kuna kitu kinaitwa ukubwa. Yaani kuna muda wakati unacheza mpira, kuna muda unaona bwana nikipiga pass haziendi. Hapa natakiwa sasa nitumie ukubwa. Ukubwa ni upi? Napiga counter attack. Kama zile pasi zetu tulizozoea kuzipiga tunaacha kuzipiga, sasa tunapiga counter attack. Tunafanya namna hiyo. Alafu kingine pia ni wataarifu tu wa Tanzania kwamba Yanga na Namungo ni ndugu. Kwa hiyo wote wanadhaminiwa na mtu mmoja au wanafadhiliwa na mtu mmoja. Kwa hiyo ule ni ugomvi wa ndugu. Na kama hawapaswi mtu yoyote kuingilia, ni ugomvi wa watu wa GSM, vijana wa GSM ambao wanadhaminiwa na GSM, iwe Coast, iwe Yanga, iwe Namungo, iwe nani.
Haupaswi kuingilia.
Wakikuta siku Yanga na Namungo wanagombana namna hii, basi yani wajue kabisa kwamba hawa ni ndugu wa damu kabisa. Kwa hiyo usiingilie ugomvi wao, achana nao.
Ndio. Tuzungumzie ile ilikuwa ni mechi ya sita kwa Young Africans, lakini katika michezo ambayo ya awali ya kwanza mitano wamecheza katika kiwango bora sana, wamepiga sana pasi nyingi sana. Katika ule mchezo kidogo walionekana kuwa down, manake walionekana kutokuwa katika kile kiwango chao ambacho tumekizoea. Kukosekana kwa Yacouba Songne pamoja na Khalid Aucho labda panapelekea Yanga kuwa chini kidogo.
Uwanja pia nao ulikuwa unasumbua, uwanja haukuwa sawa kwa sababu Khalid Aucho, nafikiri kama unavyofahamu kwamba ule ni ugomvi wa ndugu. Kwa hiyo ugomvi wa ndugu ni hupaswi kuingilia, hutakiwi kuja kufuata kujua ndugu wanafanyaje.
Haupaswi kuingilia.
Ukisikia ndani ya nyumba kama huko wanapigana wenyewe ndani, hawapiganii hapa barazani, basi achana nao. Usianze kuchungulia mageti na nini na nini, kwa sababu inawezekana mageti mengine yakawa yamewekewa shoti, mkapigwa shoti mkafa.
Mboto, Yanga mechi ya juzi amecheza mchezo wake wa sita, lakini tuzungumzie michezo mitano ya kwanza Yanga alikuwa katika kiwango bora sana, piga pasi nyingi sana, tulikuwa tukikutana na ndio amepiga pasi si bilioni ngapi mwenyewe. Lakini katika mchezo wa juzi kidogo ameonekana kustruggle, maana hawajapiga pasi, hawajapiga pasi nyingi.
Zilikuwa kama 200,000, pasi 200,000.
Kwa maana kukosekana kwa Khalid Aucho na Yacouba Songne pamepelekea labda Yanga kuwa down kidogo.
Wale ni wachezaji wa Yanga, kukosekana kwao pia ni pengo, lakini pia turudi tu kwamba kabla ya hapo Yanga na Namungo zimekutana kwa muda mrefu sana. Alidi alikuwa hayupo, Yakuba alikuwa hayupo, kwa hiyo na hata hivyo Namungo pia nimekuwa ni timu ambayo ikisumbua sana Yanga.
Kwa hiyo kuisumbua Yanga sio tu kwa sababu ya huyo, ingewezekana hata tungekuwepo na Andrés Iniesta, Xavi Hernandez na wengineo pia bado pia ingetusumbua. Ya, kwa hiyo Namungo ni timu nzuri na ni timu bora sana.
Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo na Mboto, tunajaribu kupiga stori mbili tatu kuhusiana na timu yake ya Young Africans. Hivi karibuni kupitia afisa habari wa Geita Gold Hemed Kivuyo wametoa au wametuma barua rasmi kuelekea kwa Young Africans wakiwataka baadhi ya wachezaji, lakini pale wamewaweka wazi wachezaji wanaotaka ni Faisal Salum pamoja na Mukoko Tonombe. Unafikiri kama watafanikiwa kweli kuwachukua, Yanga inaweza kubaki katika ubora wake, lakini pia wanaweza kawachukua wachezaji hao wanavyofikiri?
Kama kutakuwa na makubaliano na wakafikia muafaka, swala la kuchukua wachezaji, huwezi kukaa na mtu hata jicho linakaa na wewe, lakini kuna siku unaweza ukapata dhoruba jicho likatoboka. Kwa hiyo haiwezi kuwa kwa mtu kama Faisal au Tonombe Mukoko. Ni wachezaji wazuri wakipata nafasi ya kuitwa na kama kuna maslahi, mimi binafsi naweza nikasema wakiitwa na kama kuna maslahi itakuwa safi sana.
Ndio.
Yeah, na Yanga itasimama bado vizuri na itafanya vizuri. Mimi naamini Yanga ni timu nzuri. Yanga ni timu kubwa. Na ndio maana inafikia hatua tunaweza tukashinda kwenye hivi timu vidogo vidogo, hatuvui ma t-shirt, yani wachezaji wetu hawavui jezi. Lakini tuna ndugu zetu wakishinda wao hata mechi ya kombe la ng'ombe wanaweza
Si inawezekana ikawa ni staili ya mtu ya kushangilia, kuna ubaya?
wakavua nguo.
Yani kwamba mtu akivua nguo kwamba ni kuonyesha hisia zake kwamba kafurahi.
Mbona wavui wakitembea? Yaani hawatembei barabarani wakapita wakawa wanavua hizo nguo.
Sasa pale si kwenye mchezo, yani kuonyesha ni namna gani ile furaha imekuja.
Hakuna furaha inayopitiliza ikafikia huko. Ukiona kwamba siku utakayoona mchezaji wa Yanga amepiga goli na akavua jezi, basi ujue hiyo mechi kwetu ilikuwa tough kweli kweli. Tough kweli kweli mpaka tunasema kwamba tutashinda kweli, tutashinda. Anapofikia mtu akashinda ndio inakuwa kwa staili hiyo. Yeah.
Nataka hapo hapo kwenye style, nataka style za ushangiliaji. Nitakutajia baadhi kama nne ambazo zinaweza zikatingisha hapa Tanzania. Tukianza style ya Fiston Mayele ambayo ameshangilia sasa hivi, ya Eliet Makambo, Elitie Makambo,
Eritie. Eritie ujue ni jina la kike. Yule anaitwa Eritie Ebeneza.
ya Makambo ile ya kuwajaza, MK14 ile ya kufumba jicho, lakini yes,
Fumba jicho. Ile ndo staili yake tunaoifahamu. Kuvua jezi mtu mzima kama yule, kukaa mbavu wazi, kuvua chupi, kubaki chupi ile.
Bernard Morrison kama mbwa vile.
Kama angecheza ile ya mbwa, kuna ile anaweka mpira hapa, anaonyesha kama anabusha, anangili maji. Ile ni kutokana na utani aliowahi kutaniwa. Kwa hiyo ni utani tu, lakini sasa kwenda mpaka kuvua nguo, amevua bukta akabakiwa na anawasalimia.
Na ile ya Steven Seye anawaaga. Katika hizo staili kama tano zinazokutajia, staili gani ambayo wewe inakukosha, inakufurahisha bwana, mtu akifanya hivyo unasema yeye hii hatari?
Yaani inanifurahisha zaidi kuwajaza tu. Kwamba anawachukua wa huku, anachukua wa huku, anawajaza, mkitaka mtakaa, mtaki mtakaa, lakini mwisho wa siku mkikaa vibaya anawabonyeza, mnapasuka pasuka, mnakufa.
Makambo.
Na mkitukwaza ningesema neno baya.
Hasa Makambo sasa hivi ameonekana kama kuto kuaminiwa zaidi katika kikosi hichi. Unafikiri shida ipo wapi kwake?
Ni kwa sababu hawawezi kucheza wote, kwa sababu pale pana Fiston Mayele, pana samani, naomba nimpigie Mona Lisa. Amenani hapa kidogo. Mona Lisa, Mona Lisa. Unamwona Mona?
Msemaji wa Simba Queens.
Simba Queens. Swaiba wangu sana.
Unamkubali?
Huyu swaiba wangu mno. Kaona mpaka ananitafuta. Sisi tunatafutana, yani tunapendana wenyewe. Ni marafiki wa damu, wa ndani zaidi.
Baada ya juzi kutoa sare alikupigia labda kukwambia chochote, maana najua naye ni mtu wa mpira sana.
Huwa hanipigii kukiwa na issue za mipira, hanipigiagi. Yaani kukiwa na jambo la mipira Mona Lisa hapigi wala hazungumzi chochote, wala mimi Simba ikifanya vyovyote vibaya. Sio Mona Lisa tu, hata watu wa Simba huwa siwafesi kuambia neno lolote.
La kuwakejeli labda kuwatania.
Yani siwaambii, mimi siwaambii, ila kama utaikuta kwenye page yangu ya Instagram au utaikuta kwenye status yangu ya WhatsApp, sikukufuata, wewe ndio umekuja kuangalia. Kwa hiyo ukishaangalia usinisumbue.
Ndio.
Umeangalia cha kwangu, maliza, ondoka kama ulivyokuja.
Ndio.
Mbona nikiweka vitu vingine ukae ukazungumza lolote?
Ndio.
Kwa hiyo mbaya nikikufuata bwana Isaya, wewe bwana unajua Simba amefanya hivi au Yanga imefanya hivi au hapo nitakuwa nakukosea kwa sababu nakufesi wewe mwenyewe.
Ndio.
Kosa hilo.
Nataka nipate maoni yako. Jana umefanyika mkutano mkuu wa Simba kwa mwaka huu ambao kikatiba ni lazima wanachama wapate fursa hiyo.
Ndio.
Katika mkutano huo kitu kikubwa sana ambacho kimekonga nyoyo ni baada ya wanachama kuambiwa bwana aliyekuwa mwekezaji wao, alikuwa mwenyekiti wao Mohamed Dewji Mo kupewa urais wa heshima. Nataka nipate maoni yako.
Mona, mimi niko kwa list hapa. Niko hapa, niko na interview tu na kuna mwandishi amekuja na ujua hapa mara moja. Wewe uko maeneo gani? Sasa siupitie hapa mamake. Wewe ulikuwa unataka kupitia wapi? Mo. Wewe ulitaka kupitia. Sawa. Ah, yes. Asante. Ndio maana nakukubali. Bana awe nao. Ndio. Mo kafanyaje?
Kapewa urais wa heshima ndani ya Simba Sports Club kwa namna ambavyo ameitumikia, kwa namna ambavyo alitoa jana kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club.
Lini? Ah, yani amepewa heshima. Sio ule wa kuchaguliwa ule. Sio urais wa kuchaguliwa.
Sio wa kuchaguliwa, ule wa heshima.
Ah, okay. Kuwa rais ni kitu kizuri na kikubwa zaidi. Yaani kuitwa rais wa kitu fulani ni kitu kikubwa. Kwa hiyo Mohamed Dewji anapopata hadhi ya namna hii, kwanza pia inaweza ikamuongezea chachu hata yeye ya kuamini kwamba nilifanya kizuri, ndio maana leo nikafanyiwa hivi. Wasingemkumbuka wana Simba kama asingekuwa amefanya vizuri. Lakini kwa sababu anacho alichokifanya kizuri kwa Simba, ndio maana amepata hiyo heshima. Kwa hiyo kuwa rais ni heshima. Lakini pia ni sio jambo la kustusha sana, kwa sababu kuna marais wengi ukiacha rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna rais wa shirikisho la filamu Tanzania, tuna rais wa shirikisho la mpira wa miguu, tuna rais wa mateja Kitale. Kitale yeye ni rais wa mateja. Kwa hiyo anapoitwa rais, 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 nafikia hatua hawa marais tu hao wa kuteuliwa teuliwa tu, mtu anaambiwa wewe kuwa rais. Ni muda mwingine inaweza ikawa inashuka heshima kwa sababu wanaweza wanaotaka kukupa wakakupa kwa lengo zuri, lakini tunaoitafsiri sasa, kwa sababu tunatafsiri zile nani, unaweza tukatafsiri kwamba kama wamempa urais huyu, kwa nini wasingempa tu kitu chochote cha heshima?
Mkatafsiri vibaya.
Lakini kusema ni rais wa, kwa sababu Kitale rais wa mateja,
Wewe rais wa nini?
mi natarajia kuwa rais wa wavivu. Kwa hiyo naweza tukawa miongoni mwa marais, niko rais mimi, atakuwa Kitale, yuko Swebe rais wa wanaume Tanzania nzima, yuko yeye atakuwa rais wa heshima ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa ni marais ambao tusiokuwa na maana yoyote.
Sasa wewe ukiwa rais wa uvivu si utashindwa kwenda hata kwenye vikao hivyo vyenyewe ukasema ah, nimechoka nitaenda kesho.
Ndio nitakuwa na wavivu wenzangu, kwa sababu mpaka nimeteuliwa kuwa hivi, basi ina maana wavivu wenzangu tutakuwa tunashabihiana. Tunafananiana tabia. Kwa hiyo unaweza kuta wakati mimi nawaza kutokwenda kwenye vikao kwa uvivu wangu, unaweza kuta wanachama wangu nao wakawa wanawaza hayo hayo makwao kwamba bwana rais leo aende peke yake. Kwa hiyo tukigongana mawazo tunajikuta kwamba wote sisi hatuendi kwa sababu ya uvivu, na ndo Mungu alipotujalia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakuwa rais wa wavivu, Kitale rais wa mateja, Swebe rais wa wanaume Tanzania nzima, yeye rais wa Simba Tanzania nzima. Kwa hiyo tupo marais tutakaa pamoja namna hii, tofauti rangi tu.
Ndio. Na pesa.
Mwenzetu kidogo rangi na njuruku kiasi kwamba ni hivi, lakini sio swala la maana kuna pesa na njuruku. Pesa, unaona mtu kwamba mtu ana pesa anadhamini timu 6. Bakhresa amedhamini timu 16 kwenye ligi. Yeye kadhamini timu moja na hajatoa hata hiyo bilioni 20. Kwa hiyo kuna vijimambo tu havijakaa sawa.
Ndio.
Brother yangu kwanza hongera kwa kupewa huo urais. Rais mwenzio nakusalimia.
Ndio.
Marais sisi tukikutana, rais wa wavivu akiharibiki kitu.
Hakuna kinachoharibika. Ndio. Wakati tunapiga stori Mboto, ulikuwa unamsifia sana Fiston Mayele. Ukasema hakuna wa kumfananisha na steka yoyote Tanzania, lakini kwa upande wa pili kwa maana ya watani zenu. Lakini tukiangalia kwenye table pale sasa hivi ya mbio za ufungaji bora, Tunaona juu yupo Meddie Kagere ana goli 4. Anafuata Faisal Salum, lakini ndo anafuata wewe kina Fiston Mayele. Huoni mpaka sasa hivi kwamba anazidi kupotea?
Yaani anapotea vipi? Kwa sababu mimi nimezungumzia kwenye timu yangu, yeye ndio mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye namuelewa na umeona hata akishinda magoli ashindi magoli ya kupapatuka papatuka mpaka akavua nguo. Au ambao unawasifia wengine, kwa mfano huyo bwana yeye alifunga kwenye mechi moja dhaifu sana akavua jezi akawa anakimbia uwanjani. Sasa sijui siku akija akifunga Yanga atavua nini? Sijui. Sijui atavua mwanandani. Sina uhakika sana.
Cha mwisho cha kuambia hapa watazamaji, wana michezo lakini na mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama Mboto.
Mimi nawaambia tu mashabiki wa Young Africans kwamba tupo pamoja, wasijali wala wasihofie lolote. Swala la mpira tumetoka draw, ni sehemu ya matokeo. Barcelona yenyewe haiwezi kuchukua kombe pasipo kutoa draw au kufungwa. Timu zinafungwa, lakini unaangalia aliyekufunga ni nani. Nafikiri Namungo ndugu zetu Namungo walikuja kuwafunga goli la jioni kwenye dakika ya, yani kuna zile dakika 90 zimeisha, alafu kuna dakika za nyongeza, alafu wakajiongezea tena. Yani kuna nyongeza alafu na nyongeza. Simba wenzetu ndo wakawafunga Namungo. Kwa hiyo ukitaka, wanatamani kusema Namungo dhaifu, lakini wanakumbuka kwamba waliwafunga kwa kutengenezewa mazingira. Sasa wanataka tusahau sisi kwamba wao walifanyiwa kitu fulani, tuonekane sisi ndio tumefanya kitu kibaya, kumbe wao ndio wana mabaya.
Na nani huyo?
Maana kuna mabaya na mabaya. Nafikiri unaona hata hiyo papatu papatu yao. Lakini nawakumbusha tu wana mechi na Biashara, wana mechi na Azam, wana mechi na wana mechi.
Wenyewe wanasema sasa wanacheza mpira Madrid, mpira Hispania, tik taka.
Watamfukuza sasa hivi yule kocha. Sasa hivi muda hata sio mrefu. Sasa hivi si wanamsifia? Si wanamsifia? Kama kaondoka Gomez na ana alichokikosea. Kwa sababu Gomez amefungwa kwenye mechi ya klabu bingwa. Wamekutana na timu bora kuwafunga, unasema unamuondoa Gomez, unakuja kuleta yule mtu. Sasa hivi Simba wenyewe wataanza. Yaani huyu, mimi simpendi kwanza muona sura yake. Wataanza kufananisha sura, watakuja wataangalia shepu, wataangalia rangi, wataangalia nywele, wataangalia na vitu tofauti. Kwa hiyo muda sio mrefu yule kocha mimi nataka tu akae kisaikolojia, kwa sababu Simba katika timu ambazo hazina uvumilivu duniani, Simba Sports Club. Matatizo ambayo yametukuta sisi kwa muda mrefu ingekuwa yamewakuta Simba. Yaani kwanza hata wazazi ilikuwa kwamba baba nyumbani akitoka tu akimtazama tu mwanae namna hii, anamuhisi huyo Yanga huyo. Unamwangalia nani? Nitakuua. Yaani mzazi anaweza akamtishia mwanae kumuua nini? Kwa sababu hivyo vitu vya Simba vipo. Na niliona mkuu wa polisi sijui Tabora, sijui kuna mkoa fulani kuna watu walikuwa wanajinyonga nyonga sana. Akasema kwamba wanataka kujaribu kufuatilia wao wenye plani hiyo ya kutaka kujinyonga ili wakamatwe. Mimi nafikiri wenye hatari zaidi ni mashabiki wa Simba kwa swala la kujinyonga. Muda wowote kuanzia sasa wanaweza wakajinyonga.
Wanaweza kujinyonga. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Lakini nikukumbushe pia kwa mashabiki wa Simba wanaoifahamu Simba, Simba imetoka kwenye ule mfumo wake. Nembo ya Simba ya zamani sio hii. Hii ni nembo ya African Lion. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuibadilisha ili iwe timu yake. Na kukumbusha na nawakumbusha kwamba imetolewa kutoka kwenye jezi zile za nyekundu na nyeupe, imekuja sasa hivi inaenda kwenye nyeusi na pinki. Kwa hiyo wanaelekea huku, itafikia siku wataambiwa bwana, nyinyi fuateni kwenye Simba yenu, Simba Sports Club ile kule, nembo yake ile kule, sisi tuna African Lion hii hapa. Kwa hiyo wataibadilisha, watarudisha tu jina, nafikiri linaitwa Sunderland. Na ndio maana hata uwanja wa Bunju kunakoelekea watakuja kuanza kufanya mazoezi kwa kulipia, kwa sababu hauitwi Simba Stadium, unaitwa Mo Simba Arena. Mwenye uwanja wake Mo atasema tu kwamba sasa mimi ndio jina langu hilo, sitaki timu yote ingie.
Shukrani sana bwana.
Asante, shukrani jazira.
Bana huyo ni Mbotonyo, kama mmemsikia tumeweza kuzungumza kupiga stori nyingi sana. Mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.